Naam, karibu mtazamaji, tukiwa na Carol ndani ya studio. Carol, kwa unatuambia kwamba ilifika wakati kuhusu mzee wako, ulimwambia wakati gani?
My dad.
Ehe, kwanza
My dad yeye sikumwambia anything, nile aliona story, kuna story nilifanya YouTube, so yeah, ikatrend ya hii story bado ikatrend, so akaniuliza kuna story nimeona kunaenda aje.
yako tu.
Nilimwambia tu ni content.
Ah.
Ya, nimwambia ni content fulani nilikuwa nafanya, so hakutaka kufuatilia sana. Akasema ni sawa, but hizo story za content achana nazo. Yeah.
So mpaka leo anajua kwamba ni content.
Anajua ni content, but najua pia hapa atatazama. Yeah.
Atajua ukweli kwamba ulienda Uturuki.
Atajua.
Na kwa nini unamficha baba?
Si kumficha kwa ubaya, ni ile babangu hakutaka. Wanachukulia ukienda nje, ukienda outside the country kuna changamoto mingi, kuna mateso, watu wanauliwa, so mzazi anakuwa na hiyo uoga. But so kama youth pia unatafuta pesa zako. Ukipiga hesabu hapa Kenya, umetafuta kibarua hujapata, unasema acha ni risk ya niweze kujisaidia na pia nikisaidia familia yangu nitasikia vizuri. Yeah.
Carol, uliogopa kuambua asisikie la mkuu.
Huvunjika guu.
Na mpole sana kwa yale uliweza kupata, na imani kwamba hali itakuwa shwari, na ni vizuri pia uwe mwazi, muelezee baba kile ambacho kiliweza tokea. Huwezi kujua, labda ndo atakufungulia kwa kila kitu ambacho unachokitaka kwa hivi sasa, kuliko kubaki na fundo, unabaki na mateso, unabaki na uchungu.
Yeah. Ndio.
Ni mzuri pia uweze kumfungukia mzazi wako. Kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, wanauliza baada ya hapa unataka kufanya nini? Ama unarudi tena Uturuki, ama contract iliisha?
Contract iliisha. Kwa mtazamaji ambaye ananitazama, mi kitu yenye naomba sana ni kazi, mwenye ako na opportunity pahali ya anaweza nisaidia na kazi ya kufanya. Mi nimesomea ICT level ya diploma, nitafurahi sana ile kitu yenye itanieka busy, at least niweze kusimama tena, sababu kwa sahii hakuna kitu nafanya. Nakaa si ati hata niko na kwangu kwenye nakaa, mi nakaa kwa rafiki.
Namba yako ya simu, Caro.
Namba yangu ya simu ni 0703 523 123.
0703 523 123.
Ndio.
Ungependa usaidizi wa kazi. Jina itakuja Ana.
M-Pesa itakuja Anar.
Kwa nini inakuja jina hili?
Ni registered na ID ya mamangu.
Okay. Okay. Na kwa wale ambao wako nje, ungependa kuwapatia tahadhari ya aina gani?
Wenye wako nje, najua kuna wale pia wamepitia changamoto kama yangu ya kitu yenye mimi naweza waambia usiamini yoyote kwa pesa zako, na hiyo mambo ya long distance relationship investment mtu asijaribu kufanya, sababu haujuangi kesho itakuwa aje. Huyo mtu unamwamini ndiye ndio atakugeuka, ndiye ndio atakuwa kesho, huwezi jua. So mtu asiamini mtu na pesa zake. Pata pesa zako, jieke, sababu ni hao wanajua kile tunapitia huko nje, si ati maisha ni mazuri, ya ni hardship life.
Land hakuna, mabati hakuna.
Hakuna. Yeah.
Ulienda kuongea na familia ya
Sikuweza kuongea na familia yao, but shamba mamake baadaye alikuja akanitafuta akaniambia story hiyo. Story yeye pia hakuielewa kabisa ya ule msichana, hakuielewa na ajui kabisa chenye kilifanyika kwa kijana yake. Yeye pia alipatana na news akiwa airport, rest in peace. Na shamba akaniambia shamba iko, but hiyo shamba ni yake, yeye ndo alitoa pesa, so singeweza.
So nyote mlichangia hiyo shamba.
Ya, ananiambia yeye alitoa pesa, shamba ni yake. Nikanyamaza juu siwezi enda huko kupingana nao, sina evidence ya kuonyesha hii shamba ni yangu. Yeah, so niliacha hivyo.
Umemsafishia nia lakini.
Clinton, yeah, mi sina ubaya na yeye na penye ako apumzike kwa amani.
Na wazazi wake, familia yake.
Sina shida nao.
Naam. Caro, ukimtaja Clinton unajawa na hisia hivi, ina maana kwamba despite ya kukufanyia mambo yale yote bado ulikuwa unampenda?
Sikuwahi wish akufe juu sometimes huwa nakaa najiambia nilirudi another step back behind. Yeah. Huwa sijawahi wish kabisa. Huwa nakaa mara mingi najiambia haungekufa, uliniacha pali pabaya sana. Juu hata penye yako anajua Yeah, aliniacha kwa machungu, machungu sana. Yenye hata ukijaribu kusahau still bado inakuja. Unajiambia I wish angekuwa, maybe vitu zingekuwa tofauti. Yeah, but hayuko.
Je, Caro, unahisi kwamba wakati umefika pia wewe kufuta hizo picha? I think hizo picha pia zinapatia hiyo kumbukumbu.
Picha sina, nilidelete, but hizo transaction na message nilikuwa nimeambiwa na watu in case watahitaji evidence, maybe familia watahitaji, watake kupitia, nilieka evidence zote, wakaniambia usidelete, eka kila kitu, kama ni rekodi ya M-Pesa weka zote, conversation weka zote. So picha sina, but hizo mawasiliano nilizieka, but nakwanga nime archive ya wasipiti.
Okay. Sijui mi sina taaluma ya ushauri na saa, lakini kama kitu ambapo utaka kuliweka katika kaburi la sahau, unafuta kila kitu. Kimtazamo wangu.
Yeah.
I think watu wako tofauti, wana heal tofauti. Unafuta kila kitu, yani you want nothing kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea. Unaanza maisha yako afresh.
Yeah.
And I think that is what you want, a fresh start kuanzia sasa hivi.
Yes.
Na kwa mtazamaji ambaye unamtazama Caro kwa hivi sasa, ni kwamba anataka kuanza maisha yake upya. Na kwa baba ambaye anatutazama kwa hivi sasa, najua umeweza kumsikia Caro na ameweza kufungua roho. Akifika nyumbani mkumbatie, mkaribishe na pia umpatie ushauri na saha, manake sio jambo rahisi kuweza kupitia tabu kama hizo. Alikuwa na nia nzuri ya kuweza kusaidia familia yake ikiwemo wewe baba, mama na wale ndugu zake kule nyumbani. Na naimani kwamba kupitia show hii siku ya leo kuna yule ambaye ataweza kuguswa siku ya leo, ataguswa na Caro kwa kile ambacho ameweza kukipitia siku hii ya leo, basi ataweza kumsaidia kupitia nambari ile tumeweza kuiandika 0703 523 123. Nasoma Ann Namunyu, Ann Namunyu ambaye ni mama yake. Kwa hivi sasa na ambao tuna muda kidogo, Ann, ungependa kusema nini kwa mtazamaji? Umesoma somo gani?
Nimesomea ICT
No.
funzo.
Umejifunza nini kutokana na masaibu yako yote?
Nimejifunza kutoa usiamini mtu sana, usiamini mtu sana. Na pia upande wa pesa, pesa zako ni zako, usiamini mtu na pesa zako, hata kama unampenda sana, kuwa strict na pesa zako, set hiyo limit na weke hiyo boundaries, na ukue yani mtu wa kutaka kujua evidence, hii shamba inanunuliwa, like vitu zingine hazi make sense. Juu kama hiyo investment kununua shamba ingekuwa bora tungenunua kama tumerudi tumeweka pesa tufike ndio tununue, but hiyo investment ya kufanya kwa umbali ni changamoto kubwa. Ya, na hiyo trust ndio inatumiza wengi.
At what point, Caro, uliweza kumwambia mama mimi nimelaghaiwa?
Wakati waliona hiyo story, imekuwa mwezi wa 6 last month, yeah, ndio hiyo story waliona, nikamwambia mamangu, mam, kuna story yenye nimeifanya ilifanyika hivi, ule kijana mwenye alinipeleka outside the country alikuja akaniibia pesa zangu. Yeah, aliumia but akaniambia ni sawa, but next time Caro, be careful. Yeah, be careful na pesa zako.
Okay. Na mwelekezi wangu kama utaniruhusu, manake muda kidogo umetupa kisogo, baada ya muda usiokuwa mrefu mtazamaji, tutaenda moja kwa moja katika ikulu ya Nairobi, kwani mwenyekiti na makamishna na mahakamani, kumradhi, kwani makamishna wa IEBC wanatarajiwa kuapishwa hii leo wakati wowote kuanzia sasa. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuweza kuchapisha upya kwenye gazeti la serikali majina yao kama ilivyoagizwa na mahakama. Pia vile vile Erastus Edung Ethekon ataweza kuapishwa kama mwenyekiti wa IEBC pamoja na makamishna Ann Njeri Nderitu, Moses Mukhwana, Mary Sorobit, Hassan Nur, Francis Odhiambo na Fahima Abdalla wanatarajiwa kuapishwa wakati wote kuanzia sasa. Mtazamaji, tulikuwa naye Bi Caro ndani ya studio, ameweza kutueleza mengi na tumejifunza mengi, maanake wengi pia muko nje ya nchi. Mwepuke tu msije mkategwa kama alivyotegwa Bi Caro hapa, maanake amenaswa katika tundu bovu. Na endapo utarudi tena eneo la Turkey, je, mtu akisema kwamba Caro nataka urudi Turkey, utaweza kurudi kwa hivi sasa?
Mi tamanio langu imekuwa hizi Turkey, si tamani kurudi Turkey, but tamanio langu kama kuna mtu maybe ananitazama ako na connection ya UK, Yeah, hizo countries za Asian. Ningependa kuenda but si Gulf. Hiyo ni kama haitajipa kabisa hapa Kenya. Yeah, naweza penda kurudi nijijenge tena. Yeah.
Okay. Naam, shukran sana mtazamaji. Nambari ya rafa ni 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya. Una swali lolote ama maoni yoyote, nambari yake iko pale pale na nambari yetu ni ile ile mtazamaji. Baada ya muda usio mrefu nitarudi na mengi zaidi, usiende mbali.